Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Namungo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Ilulu uliopo mkoani Lindi majira ya saa 10 jioni. Na kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba imeweza kujipanga kwa ajili ya kwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, basi usiache kulike video hii, like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, kati ya Simba na Namungo nani ataibuka mshindi na kwa magoli mangapi? Nenda eneo la comment ka comment, hakika Mwenyezi Mungu atalisikia dua lako. Kuelekea katika mchezo huu Simba Sports Club wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 20. Basi klabu ya Simba imeshinda michezo 12, imedraw michezo 6 na kupoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 23 huku yeye akiruhusu magoli 7. Simba goal difference yake ni mabao 16. Simba ana pointi 42 katika michezo 20 ambayo imecheza, lakini Simba anakwenda kukutana na Namungo ambapo Namungo wao wanakamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine Namungo tunaona timu ambayo inafanya vizuri kweli. Namungo wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 7, wamedraw michezo 8 na kupoteza michezo 6. Namungo amefunga mabao 26 na kuruhusu mabao 21. Kwa hiyo goal difference ni mabao 5. Namungo ana pointi 29. Kwa hiyo ukiangalia tofauti ya pointi iliyopo kati ya Namungo na klabu ya soka ya Simba basi ni pointi 13, kwa sababu Simba ana pointi 42 huku Namungo yeye akiwa na pointi 29. Sasa kuelekea katika mchezo huu, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Kwanza kama ukijua mchezaji ambaye atakwenda kukosekana ni Sadio Kanouté ambaye aliweza kuumia katika mchezo wa Simba na Yanga, bila kumsahau Hassan Dilunga Saleh ataendelea kukaa nje ya uwanja. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Namungo. Tukienda kuanzia langoni, basi ama golini atakwenda kusimama Aishi Salum Manula, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika squad ya Simba. Manula atakwenda kusimama langoni, lakini kama kawaida ifahamike, Simba atakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao ni mfumo ambao kocha Pablo Franco Martini anapenda kuutumia. Basi mabeki wanne wa Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike, fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, huku fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, team captain wa kikosi cha Simba. Lakini kwa upande wa mabeki wa katikati basi ifahamike, nambari 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Alimzuia Mayele katika mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Yanga. Je, atakwenda kumzuia Lelant Lusajo ambaye anafuatia kwa orodha wafungaji wa magoli akiwa na mabao 11 katika ligi kuu ya NBC? Hilo ndio swali ambalo tunasubiri kupata majibu yake. Lakini kwa upande wa beki namba 5 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Wawa, kwa sababu ukiangazia uwanja wa Ilulu si rafiki. Kwa hiyo Pascal Wawa anaanza kwa sababu ya kupiga zile long ball, yani mipira mirefu. Na viungo wakabaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kama kawaida, basi ifahamike nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 atakwenda kusimama Tadeo Lwanga Engineer, anarejea katika kikosi cha Simba mara baada ya Sadio Kanouté kuumia. Lakini kwa upande wa viungo wa juu washambuliaji, basi ifahamike nambari 7 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Kibu Dennis, na nambari 11 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, huku namba 10 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Lakini kwa upande mwingine ifahamike striker wa Simba atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu Anemo atakwenda kuanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Namungo. Mchezo wa kwanza wa Simba ambao alicheza katika jiji la Dar es Salaam dhidi ya Namungo ulimalizika kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika za lala salama kupitia kwa Meddie Kagere akipigiwa cross safi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Nenda eneo la comment katika mchezo huu timu gani itaibuka na ushindi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.